Ukiachana na mambo mbalimbali ambayo hivi sasa yanaendelea ndani ya klabu ya Simba, kuna hili kubwa zaidi ambalo linawahusisha wachezaji wawili wa kimataifa. Masuala yao ya kimkataba ni kama vile yameanza kuchunguzwa bwana. Tutakwenda kuangazia wachezaji hao wa kimataifa ni wachezaji gani na ni kwa nini mikataba yao tayari ishaanza kuzungumzwa ndani ya klabu ya Simba. Langu jina ni Alois Sagara, niko na Florence Renato. Taarifa njema bwana na kujuza kutoka Yas wakishirikiana kwa uzuri zaidi na Data Sports wanakuletea ruta zenye kasi ya 5G, ruta ambazo zina uwezo wa kuunganisha watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Kama una washikaji zako, kama una ndugu, jamaa na hata marafiki, unaweza kuunganisha bwana kwenye ruta yako ya Yas mkaweza kuenjoy kwa pamoja. Inapatikana kwa shilingi 250,000, lakini ukiichukua hiyo sasa unailipia mwezi mmoja kuanzia kifurushi cha shilingi 70,000 na kuendelea huko. Sasa ni muda wako kusogea hapo Ubungo External kama uko jijini Dar es Salaam, lakini pia hata kama uko Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam unaweza kututafuta kwenye nambari za simu ambazo zinapita hapo chini bwana, tukaweza kukukabidhi au ukaweza kujipatia ruta yako kutoka Yas ambayo ina kasi ya 5G. Florence Lenatus, juzi kati bwana, kuna ile mechi ambayo ilichezwa, ilikuwa ni Brazil na Ufaransa. Ile mechi bwana, nilikuwa naitazama kupitia tablet yangu, tablet ambayo niliunganisha na ruta ya Yas yenye kasi ya 5G. Yale mabao bwana ya Ufaransa yanayofungwa, nilikuwa nashuhudia pasipokuwa na changamoto yoyote ile.
So 5G tu, hata ile 4G nao pia ni nzuri sana.
Ya, haina kukwama ile pia.
Yes, kwa hiyo waambie watazamaji wa Data Sports ya kwamba ziko hapa Data Sports.
Ndio.
Wao tu. Yaani ni kama umeletewa bidhaa mlangoni, kwa hiyo sasa ni wewe tu bwana kufungua mlango na kuipokea bidhaa.
Ndio.
Ndicho ambacho wanapaswa kufanya.
Nzuri sana hiyo. Huyo ni Florence Lenatus, mimi ni Alois Sagara. Sasa nikujuze kwanza kutokana na hii story ambayo ipo na sisi Data Sports imetufikia, huwa tunaleta vitu vyenye ukweli na uhakika mbele yako, tukajiridhisha na tukabaini kwamba ni kweli hiki kitu kinaendelea ndani ya Simba, kinawahusisha wachezaji wawili wa kimataifa walinda mlango wa klabu ya Simba, japo kuna mmoja aliondolewa kwenye mfumo akaingizwa mwingine. Hapa namzungumzia Jibril Kasali pamoja na mlinda mlango aliyekuwa mlinda mlango wa klabu ya Simba Musa Pinpin Kamara. Unakumbuka kuwa Kamara alipata majeraha, Simba akabaki na Yakubu Suleiman. Yakubu pia akapata majeraha, Simba ikibidi kuingia sokoni kumchukua golikipa mwingine ambaye ni Jibrila Kasali, akaletwa ndani ya Simba. Sasa wakati anakuja Jibrila Kasali, ilibidi Pinpin Kamara aondolewe kwenye mfumo kwa sababu kwa sasa kanuni yetu hapa nchini Tanzania hairuhusu klabu kuwa na magolikipa wawili wa kigeni. Kwa hiyo ikabidi Simba wamtoe Kamara kwenye mfumo ili aingizwe Kasali. Ikafanyika hivyo. Lakini sasa mbaya zaidi ni kuwa mkataba wa Musa Pinpin Kamara unatamatika mwishoni wa msimu huu. Ina maana mwezi wa 6 mkataba wake unakwisha. Mpaka tunavyozungumza sasa ni mwezi wa 4, kwa maana mwezi April, lakini hakuna mazungumzo yoyote ambayo yameanza kufanyika kati ya klabu ya Simba pamoja na mlinda mlango Musa Pinpin Kamara. Na taarifa inaenda mbali zaidi, inaeleza kuwa kiwango cha Jibrila Kasali ndio hatima ya hukumu kwa Musa Pinpin Kamara. Kwa hiyo Kasali akiperform vizuri zaidi, Kamara bwana atapewa mkono wa bye bye, lakini akifanya vibaya basi anaweza akaachwa Kasali akarejeshwa kwenye mfumo Musa Pinpin Kamara. Florence, hiyo ndio habari kubwa ambayo ipo na inaendelea ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi. Tunafahamu ubora wa Musa Pinpin Kamara, tunamshuhudia hivi sasa Jibrila Kasali langoni pale kwenye kosti ya klabu ya Simba. Wapo ambao wameanza kushawishika na uwezo wake. Mimi nataka kwanza nianze na swali hili kwako. Ungekuwa wewe ndio Steve Barker, kwa alichokifanya ndani ya Simba Musa Pinpin Kamara na anachokifanya Jibril Kasali ndani ya kikosi cha Simba, ni yupi ambaye ungempatia nafasi kubwa zaidi ya kusalia ndani ya kikosi kwa ambayo wameyafanya?
Umeshasema ni kama ningelikuwa Steven Barker. Steven Barker amefika hajamkuta Kamara akiwa golini.
Lakini ameshuhudia makubwa ambayo ameyafanya Yes, kimataifa.
kwenye simu. Teknolojia Is not much better kama utamtazama hivi mtu kwa macho.
Yes.
Kipi huwa kinafurahisha zaidi?
Okay.
Yaani kutazama kitu kwa macho yako mwenyewe ukaona, ile kutazama kwenye simu.
Uhalisia.
Kuna kitu kina mfano sisi tumeshaona uwanja wa Santiago Bernabeu, uwanja wa Camp Nou.
Yes. Yeah.
Tunaona kwenye TV, kwenye simu, si kwenye nini.
Yeah.
Lakini ambaye amefika pale ndo anaweza akawa ameona vizuri zaidi kuliko sisi ambao tuna yes.
Na akagundua vitu vya ziada ambavyo vipo hatujawahi kuvishuhudia.
Yep. Kwa hiyo hata kama angepewa nafasi ya kukaa chini amtazame Kamara, Maana inaweza ikamchukua muda mrefu sana. Yaani akae chini aanze sasa kumfuatilia Kamara toka aje Simba, games ambazo amecheza ni inawezekana kama imemchukua muda mrefu sana. Yaani kuliko huyu ambaye amekaa naye kwenye uwanja wa mazoezi, anampa nafasi ya kucheza, anaujua uwezo wake. Na yeye ndo alikuwa sehemu ya yeye kumhitaji kuja kwenye kikosi cha Kikosi cha Simba.
Simba.
Kwa hiyo ni ngumu kumwaminisha Steven Barker kwamba Kamara ni bora zaidi kuliko Djibril Kassali.
Yes.
Kutokana na kwamba usajili wenyewe wa Djibril Kassali mwalimu ndo aliyeweza kuhusika mpaka mchezaji analetwa.
Anakuja.
Maana yake anautambua uwezo wake. Na toka Djibril Kassali asajiliwe na kikosi cha Simba amekuwa na performance nzuri sana, si ndio?
Yes.
No doubt hamna ambaye alishaye kutoka akasema hapa kwenye upande wa golikipa Simba Sports Club tumefeli.
Yes, yeah. Wamefeli.
Nani ambaye ameshazungumza hilo neno?
No one.
Hujamsikia, right?
Yeah.
Maana yake timu imefanikiwa kwa asilimia kubwa sana.
Kubwa.
Mwalimu ameweza kuyafiti vizuri mahitaji ya timu. Kwa hiyo kwangu mimi inawezekana ikawa ngumu kusema sasa Kamara anaweza akarejea kwenye lango la Simba. Labda viongozi wa Simba ndio washinikize kumhitaji zaidi Kamara. Ila ukikaa kwenye nafasi ya Steven Barker, hata ningelikuwa mimi ndo Steven Barker, ingekuwa ngumu kukuaminisha ya kwamba namuhitaji Kamara afu Djibril Kassali aondoke, angali mimi huyu Djibril Kassali ndo nilimhitaji kipindi napewa hichi kikosi na ndio uwezo wake huu ambao nimeweza kuona, na hamna yoyote ambaye kashatoka na kusema ya kwamba ana doubt na eneo la goalkeeping la Simba Sports Club.
Yes.
Hamna yoyote, sio?
Yeah.
Maana yake ni kwamba kwenye eneo la goalkeeping dawa iliyopelekwa pale imeweza kutibu vizuri lile tatizo, na ndio maana hamna mayowe yanayopigwa kuhusiana na Musa Kamara Pingping, na watu wameshasahau kabisa hata ukifuatilia vizuri.
Florence, umezungumza vizuri sana. Umezungumza vizuri kwamba mtu ambaye amepata fursa ya kumtazama goalkeeper vizuri ni goalkeeper wa nani, ni kocha wa Simba kwa maana ya Steve Barker, ndo amepata wasaa wa kumtazama Djibril Kassali na hajatazama uwezo wa Pinpin Kamara, kwa sababu wakati anakuja Simba Kamara alikuwa tayari anakosekana ndani ya klabu ya Simba. Nataka tugusie eneo moja Florence, umekuwa na usudu sana wachezaji wazawa, na kwenye eneo la magolikipa kuna kanuni saizi ambayo tunaitumia msimu huu ilipitishwa kwamba hakuna klabu yoyote ambayo inaruhusiwa kutumia magolikipa wawili wa kigeni. Utakuwa na golikipa mmoja wa kigeni, wanaosalia wote watakuwa ni wazawa. Aidha utakuwa nao wawili, watatu, we mwenyewe, lakini mmoja tu ndani ya timu ndiye ambaye anaruhusiwa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii inaweza kuwa chachu ya kulikuza soka letu, maana kuna nyakati ambazo timu yetu ya taifa inakuwa ina struggle zaidi ikienda kucheza michezo yake huko. Tunasema bwana, kama taifa kwenye eneo la lango au walinda milango bado tuna changamoto kubwa, pengine kwa kanuni hii, maana ndio hata Simba kwa mfano kanuni hii isingekuwepo, Simba angeopt kumleta moja kwa moja Pinpin Kamara akaja kusaidiana na Jibril pasipo kuangalia kwamba kuna idadi kubwa. Sasa hii kanuni imekuja kuwabana, ni chachu, itaongeza chachu kwa wachezaji wetu wazawa, haswa magolikipa kuweza kupambana zaidi, kwa sababu tayari huko upinzani ni kama wameminya kidogo.
Tuliokukaa hapa mimi na wewe tukazungumza kuhusiana na wazawa, na moja ya kauli ambayo nakumbuka uliwahi kuzungumza ukasema ya kwamba tukisema tuwapunguze wageni wazawa wetu bado hawajawa tayari kushindana,
Hatujawazalisha wengi wenye ubora.
Yani kwenye eneo la goalkeeping nishawahi kuzungumza nikamwambia ni moja eneo ambalo ni nyeti sana uwanjani. Sio eneo ambalo unapaswa kufanya betting. Ndio maana Real Madrid walienda wakamtafuta Thibaut Courtois, Arsenal wakachukua David Raya, Chelsea wana Roberto Sanchez,
Yes. Manchester pale bwana hujagusa, tuliachana na Onana, tuliona anatufelisha, tukamfuata Senne Lammens.
Yapo Manchester City alivyoondoka tu Ederson, nani yule alikuwa ni Ederson, right? Ametoka Ederson akaitwa nani Donnarumma. Sio, unanielewa?
Yeah.
Vyovyote itakavyokuwa inakuhitaji utumie gharama kubwa sana kumtengeneza kuwa na golikipa bora kwenye lango lako kama unataka timu yako iweze kufanya vizuri.
Yes.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo hata Simba na Young Africans kipaumbele cha kwanza kikubwa huwa ni kuona wanafanya vizuri. Sio Tanzania tu, kimataifa pia.
Ndio.
Sasa ukiwa na lengo la kwamba nimeingia kwenye haya mashindano, sio kushindana, napaswa niende nikashindane pia nishinde hichi ninachokishindania. Katika eneo la goalkeeping huwezi ukafanya betting, lazima utatafuta best goalie ili umweke katika lango lake.
Goalkeeper lako, yes.
Ukiangalia Young Africans nyuma walikuwa na struggle, akina Shikalo akaja, sio akina Metacha, sio akina nani, akina Kindoki.
Kindoki yule alipita Yanga pale pia.
Ni kama bado Yanga ikawa ina struggle kwenye eneo la goalkeeping. Wameenda waingia sokoni wametafuta Djigui Diarra.
Mlinda mlango bora, yes.
Mkataba wake ulikuwa mwishoni, kapigwa contract ya miaka mitatu pale Young Africans, inaisha 2027 nadhani.
Mitatu. Yes.
Sasa ina maana gani? Ni kwamba hauwezi tu kusema tunahitaji kukuza kipaji. Ndio unahitaji kukuza kipaji. Of course ni lengo zuri sana.
Ndio.
Lakini lengo la klabu pia ndio linalokaa mbele. Kwa maana ya kipaumbele cha klabu ni kipi? Tunahitaji kushinda katika kile ambacho Shindania. Ndio tunaamini wachezaji wetu na vipaji vizuri, kwa maana labda Abutwalib Mshery ni mzuri, Hussein Masalanga ni mzuri, Hussein Abeli ni mzuri, lakini sehemu uliopo ni sehemu ambayo imejiwekea malengo makubwa sana na inahitaji watu imara mno tofauti na watu wengine. That's why hata kwa Azam FC ni rahisi kumwamini golikipa mzawa na kumweka katika lango lao, kwa sababu malengo ya Azam, Simba pamoja na Young Africans hayawezi kufanana.
Ni tofauti.
Kwa hiyo kama malengo ni tofauti, it means materials zenu zitakuwa ni tofauti. That's why leo Azam kuna Twalibu Nuru pale anacheza center back kwenye kikosi cha Azam FC.
Kijana mdogo kabisa yule.
Na wachezaji wengine wazuri tu ambao sasa hivi ukimwangalia Florent Ibenge anawaanzisha kwenye timu yake. Kitu ambacho ni nadra kukiona wanakifanya Young Africans pamoja na Simba Sports Club.
Ndio.
It is either hiyo mechi wanaocheza tayari mnyama anaongoza chuma 2-3 ndo anaingizwa akina Mbegu au akina Masinde ndo wanaingia kucheza mechi, au mechi ambayo ukiangalia unaona kabisa hii Mbegu anacheza, anaweza kacheza dakika 90 na aka impact, kwa sababu competition ya yule unaenda kucheza naye sio kubwa.
Wanaingia.
Njoo kwa Young Africans, so wana Casemiro, wana Ninju.
Ndio.
Ulishawahi kuona wanaanza tu? Ni kitu kigumu sana.
Hapana.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo Simba na Young Africans kwenye swala la magolikipa unawaelewa kutokana na mahitaji yao. Yaani sio watu ambao wakienda kwenye michuano yoyote wanaenda kwa ajili tu ya kushindana.
Ndio.
No, wanaenda kushindana kwa ajili ya kushinda. Sasa kwenye football hauhitajiki kwenda kushindana ili ushinde, alafu ukaingia kwenye eneo la goalkeeping ukasema tunazingatia uzawa sio na vitu gani.
Ndio.
Yaani hizo sio priorities zao. Priority ni tupate material moja muhimu nzuri ambayo ita stand hapa na hakutokuwa na doubt kwa upande wetu. Ndio maana Simba baada ya kuumia kwa Yakubu wakasema no, tuna Hussein Abel, ndio ni mzuri, anaweza kushindana vizuri, lakini tunahitaji kupata mchezaji ambaye level yake ya ushindani ni kubwa mno, tena ana experience kubwa hasa katika michuano ya kimataifa, kwa sababu tunaamini kitu kimoja, mchezaji ambaye ameshacheza zaidi kwenye level za kimataifa ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana.
Ndio. Sana, yes. Kikubwa, yeah.
That's why leo kuna baadhi ya wachezaji wanakuja kucheza Tanzania kutoka mataifa mengine, ni kwa sababu pia tunazingatia level yake ya kimataifa iko vipi.
Iko vipi?
Ndio maana mchezaji akija hapa hana profile kubwa, tunaanza kuulizana, yaani huyu bwana amecheza, tumecheza ndani, ligi yao ni mbaya ukilinganisha na kwetu. Unasikia maneno?
Ndio.
Ni kwa sababu ya hadhi ya timu yenu. Yaani tena haipo katika level ya kusema tunamtengeneza mtu. No, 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 no.
Ndio.
Wapo katika level ya kutafuta materials ambazo ni mara kwa ajili ya kushinda tu. That's why nimefanya kipindi na Hassan.
Hassan.
Ukimsikiliza Hussein Masalanga anakuambia kwamba kwenye interview yake alisema ya kwamba kila mchezaji ana malengo, lakini kitu cha kwanza ni malengo ya timu.
Yes.
Si unanielewa? Yaani malengo ya timu ndio kitu cha kwanza.
Yes.
Timu inataka kuchukua makombe. Sasa tukisema tunataka kuchukua makombe, hatuwezi kwenda kuchukua golikipa ambaye hajawa na ile level nzuri ya kiushindani.
Hana uwezo mzuri ya kiushindani.
Ukicheza na Al Ahly au ukicheza na CR Belouizdad maybe, ukicheza na CX Sfaxien, CS Constantine, level yake ya ushindani ni kubwa.
Yes.
Haitokuja kuwa tofauti sana unatakapocheza dhidi ya Young Africans, si unanielewa? Level ya ushindani haitokuwa tofauti.
Kubwa, yeah.
Kwa hiyo sio watu ambao wana focus kwenye vipaji. Hilo swala, hiyo sio nature ya Simba na Young Africans.
Ndio.
Nature yao siku zote ni kutafuta materials imara. That's why hata leo Djigui Diarra akiumia miezi 4 5, niamini mimi kama kuna dirisha la usajili, Yanga wataenda sokoni kutafuta golikipa
Mwingine. Na hii scenario ya Florence ni kama vile inajirudia ndani ya klabu ya Simba kwenye eneo lao la langoni pale, kwa maana ya walinda mlango. Unakumbuka kipindi ambacho alikuja Ayub Blacklady, ni kipindi ambacho Aishi Manula alikuwa ameumia, akaja Ayub Blacklady. Baadaye Ayubu pia akaumia, akaletwa Musa Pinpin Kamara. Musa Pinpin Kamara kwenye dirisha kubwa Simba akaja kumuongeza mtu pale ambaye ni Yakubu Suleiman. Yakubu Suleiman, imetokea scenario pia magolikipa wote wawili wameumia kwa wakati mmoja.
Yaani baada ya kuumia Yakubu Suleiman, I mean yule Ayub Blackred, Alisalimu alikuwepo Simba,
Musa Pinpin Kamara, Blacklady, na alikuwa anapata baadhi ya michezo.
hakuaminiwa. Si unanielewa? Yaani alivyoumia Aishi Salum Manula, Alisalimu alikuwepo lakini hakuaminiwa.
Yes, alikosa muda.
Akatafutwa nani?
Musa Pinpin Blacklady, yes, kaja.
Ayubu Blackred. Ayubu Blackred kaumia, still Hussein Abel alikuwepo pale, si ndio? Hussein Abel hajaaminiwa, kaletwa Musa Pinpin Kamara.
Musa Pinpin Kamara.
Musa Pinpin Kamara akaumia, kaletwa Yakubu Suleiman. Hata Yakubu anasajiliwa kutoka JKT kwa sababu ya level ya ushindani wake kidogo ilikuwa inaonekana iko vizuri.
Juu, yeah.
Yaani katika level ya juu chini hapa tunasema katikati chini kabisa. Ayub Blackred unamweka katika level ya katikati kwamba tunaweza tukamtumia kwenye some games. Ila kipindi anasajiliwa alikuwepo Huyu Hussein Abel.
Yes.
Hussein Abel kaletewa Yakubu Suleiman, yeye kawa golikipa nambari 3.
2.
Sio, unanielewa?
Yes, yeah.
Yaani Yakubu katoka timu nyingine na Hussein alikuwepo kipindi cha Musa Pimi Kamara.
Yes.
Maana yake tunge expect sasa Kamara akitoka anakuja Hussein Abel, ila no, kaletwa golikipa mwingine ambaye level yake ya ushindani ni kubwa. Angalau kidogo tunaweza tukasema sasa akikosekana huyu tunaweza tukamchukua huyu tukamweka hapo. Kwa hiyo sio swala la kutoaminiwa.
Ndio.
Ni swala la ushindani wako unavyoonekana ukiwa uwanjani. Nilikuwa naangalia mechi na Sani, kamwambia hivi, sometimes mwalimu hamnyimi nafasi mchezaji kucheza kwa sababu maybe hampendi, sijui nani, ama ni kwa sababu ya some techniques ambazo mwalimu anaziona kwako na za kwa mwenzako.
Yes.
Nikawa nampa mfano wa Anthony Mligo. Kuna moment ilitokea Anthony Mligo aliingia kwenye box, nikakwambia hivi, nilikuwa na director, nikamwambia hivi, angelikuwa ni Nickson Kibabage hapo alikuwa anafanya turning, anapiga cross au anafanya jambo lingine lolote ambalo litakuwa ni hatari kwa Coastal Union.
Ndio. Yes.
Ila mmeona alichokifanya Mligo, nikamwambia so tofauti hapo ni ndogo tu. Kwamba mwalimu muda mwingine anakuweka nje ni kwa sababu of your techniques.
Yes.
Yani za kwako ni ndogo ukifanya comparison na za mwenzako.
Sio bora zaidi mwenzie.
That's why leo unaweza ukapata fullback ambayo kileo ukimzungumzia mtu kama Nickson Kibabage anaweza kucheza hadi 1v1. Tunaelewa? Kitu ambacho kisema ukikuta kwa Anthony Mligo labda ni adimu sana. Sasa mwalimu anasema yani huyu ana vitatu, wewe una viwili. Kwa nini nisikuache nje? Nimchukue huyu nimuingize.
Nitumie huyu mwenye vitu vingi, yeah.
Kwa hiyo sometimes it's just a techniques ukiachana na masuala ile level yako ya ushindani. Kwa hiyo hata kwa Yakubu Suleiman ukija kwa Hussein Abel kamzidi Yakubu level ya ushindani.
Ushindani, yeah.
Ila ungemchukua Hussein Abel ukampeleka labda KMC, ukampeleka Mtibwa au Namungo, akapata nafasi ya kucheza, akaanza, leo Simba wakisingemchukua Yakubu Suleiman.
Ndio. Namba 1 yule goalkeeper.
Sasa changamoto nyingine ni kwamba wazawa wetu huwa wanafurahi kuona wapo Simba na Young Africans, but they don't get a time to play and they are happy.
Yes. Hata kama asipopata muda wa kucheza kwao sio shida.
They are happy and they are comfortable with that.
Hiyo ina maana kwamba hawana malengo, hawana ndoto za kuachieve kwenye football.
We don't know. Sababu hizo ni issue ambazo zinakuwa nyuma ya
Huyo bwana ni Florence Lenatus, ndivyo ambavyo ametupitisha vizuri zaidi kuhusiana na swala la mkataba ambao linahusisha magolikipa wawili wa kimataifa. Mmoja ameondolewa kwenye mfumo bali japo ni mchezaji wa klabu ya Simba, ni Musa Pinpin Kamara, lakini kuna mmoja sasa ambaye ndo anasoma kwenye mfumo kwa maana ya mchezaji Jibril Kasali bwana, yuko pale ndani ya Simba. Mkataba wa Yakubu wenyewe bado mrefu, ila kwa Pinpin mkataba wake bwana mwezi wa 6 tu unatamatika. Kwa hiyo performance ya Jibril Kasali ndio ambayo itadetermine whether team kama Simba impatie mkataba mwingine kwa maana ya Kamara, waachane na Kasali au wabaki na Kasali afu Musa Pinpin Kamara bwana apewe mkono wa kwaheri. Ndio jambo ndivyo lilivyo ndani ya viunga vya Msimbazi bwana. Mimi ni Alois Sagara, nilikuwa na Florence Lenatus, nyuma kamera ni Mr. Paco. Nikutakie bwana siku njema leo Ijumaa tulivu kabisa. Tukutane tena kesho ndani ya Data Sports.
Wakumbushe wasile nyama wa Kristo, lakini
Hii inafahamika Florence leo hata hapa ofisini leo sisi nimeagiza mambo, unaelewa leo nyama nimeweka pembeni kabisa leo bwana.
watu wanasahau she. Kwa yule dadako.
Unaelewa kila kitu.
Sawa.
Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.